Nimesumbuliwa na tumbo ndani ya miaka 5.
Ndio.
Nilienda hospitali wakaniambia sina tatizo. Daktari akaniambia nenda nyumbani, baada ya mwezi mmoja utarudi tena. Baada ya kurudi nikaenda wakanifanyia vipimo, wakaniambia we dada, bado tatizo hatulioni, labda ujaribu upande mwingine.
Upande gani huo? Wakasema jaribu upande mwingine.
Aliniambia jaribu upande mwingine. Ndo nikarudi nyumbani, nikakutana na rafiki yangu akaniambiaje, mbona wewe unasumbuka kila siku hospitali alafu anakuambia hamna tatizo.
Uwe na amani, uwe na amani.
Nikamwambia sasa wewe unanishaurije? Akaniambia twende kwa Mwamposa Kawe.
Ndio.
Nikamwambia sawa, nitajiandaa Jumapili tutaondoka wote.
Aha.
Imefika Jumapili tukaja wote. Ile Jumapili iliyopita, baada ya kuja hapa nikachukua mafuta na maji.
Ndio.
Nikaenda nikawa natumia nyumbani. Baada ya kutumia akaniambia, rafiki yangu akaniambia wewe unasikiliza na maombi ya saa 3.
Ukaanza kusikiliza.
Ndio nikaanza kusikiliza. Saa 3 ilipofika nikafungulia redio nikaanza kusikiliza. Baada ya kusikiliza mtume ukaanza kuomba. Ukasema shika panako uma.
Aha.
Nikashika panako uma. Baada ya pale nilipomaliza kuomba nikasikia tumbo linauma.
Aha.
Baada ya kusikia tumbo linauma nikaanza kusikia kichefuchefu. Nasikia kichefuchefu, sioni kutapika, nasikia kichefuchefu.
Aha.
Baadaye nikaona kitu kimetoka tumboni kikaja mpaka hapa kwenye koo.
Kwenye koo. Aha.
Kilivyokuja mpaka kwenye koo sasa kikawa kinanibana hapa, nikasema ngoja niende sabeni nikanywe maji.
Ukanywe?
Nikanywe maji, labda kitu gani kilichonikwama hapa. Kwenda sabeni, kabla sijafika sabeni nimefika mlangoni. Baada ya kufika mlangoni nikasikia kama kutapika. Nikaingiza kidole hivi mdomoni. Baada ya kuingiza nikatapika mjusi
Mama, dada, umesema ulikuwa unasumbuliwa na nini?
na tumbo miaka 5.
Kwa muda gani? Miaka 5 unateseka.
Ndiyo.
Lilikuwa linafanya nini tumbo lako?
Linaniuma chini ya kitovu, kila nikibeba mimba inapotea.
Mimba inapotea.
Ndiyo.
Unashika mimba inapotea baada ya muda gani?
Baada ya miezi 2.
Inakuwa mimba haipo tena.
Ndiyo.
Aliyekwambia uje huku ni nani?
Rafiki yangu.
Baada ya upako na maombi ya usiku saa 3 ukasikia kitu kama kinapanda.
Kinapanda kwenye koo.
Aha.
Nikaanza kusikia kichefuchefu, ndo nikatapika mjusi huyo.
Ulimuona anatoka mdomoni.
Ndiyo.
Haya dada, ulitapika mjusi alikuwa ametoka na nini?
Alikuwepo kama ana mayai tumboni mawili.
Ndio ile inaonyesha vitu vyeupe pale tumboni.
Ndiyo.
Ni kama mayai.
Ndiyo.
Ukafanya nini sasa?
Mume wangu akasema nani zoa akatupe, nikamwambia mimi siendi kutupa, napiga one.
Wakaone.
Ndiyo.
Ndio ukapiga picha.
Ndiyo.
Alikuwa mzima amekufa?
Alikuwepo mzima, nilivyomwagia mafuta akawa mzima.
Alikuwa mzima. Ulipomwagia mafuta akawa mzima akafa.
Akafa.
Njoo hapa. Tupe. Vitu vya namna hiyo usitupe kabla hujapiga nini?
Make sure you take a photo
Na piga picha alafu mwagia upako, kama ni kuchoma choma.
and release anointing and burn it.
Kwa jina, umefurahi?
In the name of.
Ndiyo.
Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Anakuona sasa?
Ananiona. Aliniambia wewe unavyoenda kwa Mwamposa unajichelewesha tu.
Akasema kwa Mwamposa unajichelewesha.
Unajichelewesha, bora ukae nyumbani.
Aha. Baada ya kutoka mjusi kasema.
Akasema kumbe kweli Mwamposa anaweza na mimi nitaenda.
Sasa anakuangalia.
Ndiyo, I love you mume wangu.
Mwambie I love you. Ndio. Hallelujah. Umeharibu mimba, mimba ngapi zimepotea?
3.
3.
Ndiyo.
Mna mtoto hamna?
Sina.
Okay. Wewe unahangaika, huyo mjusi anaonekana na mayai makubwa mawili ndani ya nini?
Wewe unahangaika kupata watoto, mimba inakuja, miezi 2 imepotea, hujui kuna nini tumboni.
You struggle You 2 months, You don't know what has happened.
Chochote walichoweka kwenye tumbo au kwenye biashara yako au nyumbani kwako kinaharibiwa saa hii.
Whatever place Will be destroyed instantly.
Right now is our time to